Unajua watu lazima watambue kwamba industry yetu imekuwa sana. Kama unavyoona watangazaji walivyo na IQ na wanavyosaidiana kuchagua hii ni sehemu nzuri, sehemu mbaya, au waandishi wa habari wote walivyokuwa na IQ kujua wa post kitu gani, waripoti kitu gani. Hata kwa wasanii pia tuna IQ, tunakuwa. Unajua ukitaka kumsaidia mtu muda mwingine unaweza ukamdanganya. Unajua kabisa huyu unavyomuona huyu amelewa, huko kuna askari huko. Kwa akienda huko atakamatwa. Umeona bwana? Unaweza ukamdanganya tu bwana, hey, unaenda wapi? Manzese, ah, njia Manzese sio hii, nenda hiyo hapo tena. Kwa the main point wala ilikuwa ku hate, kwa sababu ninge hate ningenyamaza kimya, lakini hapo kuna kamera ngapi sasa hivi? Tunauliza, tunazungumza, Watanzania wangapi sasa hivi wanasikiliza? Like everybody knows kuna kitu kinaenda kutokea Mtwara, right? My point was support. So support nyingine lazima, sio lazima uonyeshe kwamba, imagine kwa mfano mimi ningesema, "Hey bwana, nitakuwepo Mtwara siku ile ile." Ah, ningesema tena ameanza shobo huyo. Anasanda huyo.
Baba Levo alisema.
So umeelewa, kwa sometimes kuna the way you could deliver message. So mimi niseme tu kwamba muwe proud tuna wasanii wetu, wasanii wenu, tunajifunza, tunaenda nje tunajifunza, tunajua kabisa kitu gani naweza kukifanya. By the way, mi sina kabisa the time, siiti, siwezi nikasema ni cheap na siwezi nikasema ni kubwa sana publicity ambayo ipo kwenye maneno maneno, kwa sababu at the end of the day tunabishana kwa lugha hii moja, lugha yetu adhimu, na ina stories zetu zinaishia East Africa tu, hata huko West Africa sehemu zingine zilikuwa hazifiki. Zinatusaidia kuwapa mashabiki watu wanatufuatilia vitu vya kuandika na kusoma, which is the end of the day entertainment. Lakini mi si take kila kitu serious and si take everything serious, yani sichukuli kitu chochote, mimi sichukuli kitu chochote serious. So muda mwingine mimi ni binadamu, naumia, nikiumia nazungumza, imeniuma, nikiwa natani, naweza nikatania sometimes, naweza nikawa natoa support sometimes, yes, kwa njia nyingine.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo always good. Mimi siwezi kuwa na tatizo na msanii mwenzangu yoyote wa Tanzania, especially my brothers ambao nimewakuta na wadogo zangu ambao nimewakuta. Yeah, namshukuru Mungu.
So collab uko tayari kufanya?
Na msanii yoyote yule.
Mhm.
Yeah.